Nisamehe sehemu ya 28. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin na msimulizi ni mimi FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 27 tulisha pale ambapo mara baada ya mimi kuamua kwenda kujipumzisha ofisini kwangu nikakabidhiwa barua ya baba mwenye frame. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 28. Amefunga. Nikazungumza kwa mshangao huku nikiwa napiga macho kwenye mlango wa frame yangu nikiwa naishusha ile barua chini. Nilishuhudia kufuli kubwa tofauti na ile ya kwangu nilikuwa nimeweka kwenye mlango wa frame ile. Ilikuwa imefungwa pale ile kufuli. Huyu mzee ni kichaa nini? Nikazungumza huku nikiwa nimepandwa na hasira sana. Vipi kaka? Yakanihoji yule jirani yangu. Yaani mzee amefungia vifaa vyangu ndani mpaka nimpe pesa ndo atafungua. Da, nimesema mambo gani haya? Nilizungumza nikiwa najibwetesha chini kwenye ngazi ya frame ya jirani yangu yule. Nilikuwa nimepandwa na hasira sana muda ule. Nilikuwa na hasira. Ndio hivyo bwana. Alikasirika sana yani. Jana alibwata mzee balaa. Unaweza sema kwamba hawezi bwatuka tena maisha yake yote. Bali bwata kweli. Niliketi pale nikiwa sijui kabisa lipi la kufanya. Nilikuwa sielewi kabisa siku ile. Nilikuwa sijui kabisa kitu gani nifanye muda ule, lakini ghafla kumbukumbu za kwamba yuko anayeweza kunisaidia katika adha hiyo zikaweza kunijia. Hasani. Nikatamka jina hilo huku nikiwa napata tumaini jipya. Nikajinyanyua pale chini ambapo nilikuwa nimekaa. Ndio yasikia sasa. Nikazungumza nikiwa nimesimama kumuongelesha yule muuza duka. Akanitazama kuweza kunisikiliza. Naomba niandike hizi namba kwenye simu yako. Si una salio eh? Ya. Haya taja. Nikamtajia nambari zile. Chukua inaita. Nikaichukua kwa tabasamu na kisha kuwasiliana naye. Dakika 45 mbele nilikuwa mtaa wa Kindandi alipokuwa amenielekeza Hasani kwamba nifike maeneo hayo. Mara baada ya kumuulizia kwa jina la Hasani Magari kama ambavyo alikuwa amenielekeza mwenyewe, basi nikaweza kufika na kupelekwa hadi kwake. Hasani alifurahia sana mara baada ya kuniona. Alifurahia sana Hasani. Jisikie huru tu mwanangu. Hapa ndo ninapoishi mwenzako. Sema kiserasera tu yani. Hasani alizungumza akiwa ananielekeza pa kuketi kwenye moja kati ya sofa iliyoko katika chumba kile. Haujaoa bado tu? Da, wapi? Wewe umeoa? Badala ya kujibu swali langu naye akatupia swali. Basi tukaishia kucheka tu wote wawili. Mademu wenyewe wanazingua kinoma yani. Unaweza kusema kwamba unaoa kumbe unaolea masela. Na masela wanavyotaka sifa, kutaka ujiko, basi watambinua binua vile wanavyotaka. Yani kama chapati mamae. Hasani alizungumza na kufanya tuendelee kucheka, na ilikuwa ni mara baada ya kunipatia glasi ya maji ya matunda aliyokuwa ameitoa kwenye jokofu. Tulikuwa tunafurahia tu. Basi niliweza kumweleza kila kitu Hasani, akanielewa na maisha ya kuishi pamoja yakaanza. Tuliweza kuishi pamoja. Ndio hivyo mwanangu. Madem sio yani. Nikazungumza kauli iliyopokelewa na Hasani. Yani sio kabisa yani. Na ndio maana tunaambiwa kwenye vitabu vya dini kwamba tuishi nao kwa akili. Basi maisha yakaendelea. Hasani aliweza kunisaidia pesa, nikaenda kuilipa kwenye lile jengo na kuendelea na kazi yangu kama kawaida. Basi ikawa naenda asubuhi kazini na kisha narudi usiku. Nilikuwa nafanya hivyo kila siku isipokuwa Jumapili ambayo nilikuwa napumzika kabisa. Ilikuwa siku ya Jumapili. Jumapili hiyo kwa kuwa nilikuwa niko nyumbani, ndipo Hasani akanichukua tukatembea kwa mpenzi wake. Haikuwa ngumu kabisa kukubali kwa sababu sikuwa na kazi nyingine ya kufanya zaidi ya kupumzika tu siku ile. Basi tukaianza safari. Haikuwa mbali sana na nyumbani kwake, lakini tulitumia usafiri na muda mchache baadaye tulikuwa huko tayari. Tulipokelewa vizuri na binti mmoja aliyekuwa mrembo kweli kweli, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kufika kwenye nyumba zenye mabanda nje.
Tukazama ndani ya chumba kimoja ambacho ndani yake tulimkuta binti mwingine mdogo mdogo kuliko yule wa nje. Yo, shemu huyo. Binti yule alisalimia huku akiwa anamtabasamulia Hasani. Oh, niambie shemu lake. Hasani alizungumza kwa bashasha huku akiwa na keti kwenye viti. Da, poa tu. Vipi kitabu? Yaani masomo magumu shemeji wewe. Yatakuwaje magumu bwana wakati wewe ni mrembo hivyo? Yalazimishe hivyo hivyo bwana. Binti akaishia kutabasamu na mazungumzo hayo yalikatishwa mara baada ya yule binti aliyetupokea kufika na kuketi kwenye miguu ya Hasani. Maongezi yao yaliyokuwa yanaendelea sikuweza kabisa kuyazingatia hadi pale waliponiongelesha. Hansi, huyu bwana ndo shemeji yako, anaitwa Farida. Mwanao ndo unaponea hapa yani. Hasani akanitambulisha kwa binti yule aliyekuwa ameketi mapajani mwake aliyekuwa akitabasamu muda wote. Nashukuru sana kwa kufahamu shemeji. Mimi naitwa Hans. Na mimi nashukuru pia. Na yule mdogo wangu anaitwa Koku. Oh, Koku. Mambo Koku. Salama, karibu. Asante. Haya we Koku. Farida kaita. Acha kwanza shughuli zako kapakue chakula. Sawa dada. Akanyanyuka, lakini alipofika mlangoni akasimama na kumtupia swali dada yake. Dada na mama Wini naye, kwani amerudi? Hata sijui. Kamwangalie kwanza. Ukimwona basi mpakulie. Na kama hayuko basi akirudi atakuja kupakua mwenyewe. We mwachie kwenye jungu. Sawa. Akajibu na kisha kuondoka. Hivi kesi yake imeishaje? Hasani akamdondoshia swali hilo Farida mara baada ya kumaliza mazungumzo hayo. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 28 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 29. Mimi naitwa FelixMwenda.